Naye. Yeye ana ng'ombe na mimi nina ng'ombe, lakini ng'ombe wangu mimi yukoje? Yeye ana kuku na mimi nina kuku, lakini mimi kuku wangu wakoje? Yeye ana hiki, mimi nina hiki, lakini mimi cha kwangu kikoje? Wote tumenunua gauni. Umewahi kwenda kanisani ukakutana na watu watatu wanne wamevaa gauni unalofanana nalo? Yaani sikio uliamini kwamba utatokelezea kuliko watu wote, alafu unafika pale wazembe wazembe watatu, wazembe kuliko wewe, wamevaa kama nguo yako. Yaani lazima tu utaanza, lakini yule shepu yake pale limebonyea. Asingekuwa na shepu, achana na hizo habari. Wewe ishi maisha yako. Ukianza kuishi maisha ya namna hii, hutakuwa na furaha kwenye maisha yako hata siku moja, na utapoteza ambacho Mungu anataka ufanye. Kuna wengine Mungu amekupa kitu ambacho kinaonekana ni kidogo sana machoni pa watu, lakini Mungu anataka ajitukuze kwa hicho ulichonacho wewe, kinachoonekana ni kidogo ulichonacho mkononi mwako. Kwa jifunze kumpa Mungu nafasi akuelekeze njia utakazoziendea, akuonyeshe utakalolifanya, utaishi maisha ya furaha na amani kuliko kawaida. Hutaingia kwenye mikopo isiyokuwa na sababu. 80% ya watu wanaoingia kwenye mikopo ni kwa sababu wanaingia kutaka kushindana na watu wengine na sio kushindana na maono yake. Anataka ashindane na mtu mwingine. Usifanye hivyo. Ninyi ni wafanyabiashara wengi mko hapa. Ukitaka kufanya biashara kushindana na mtu utafeli tu, kwa sababu huwezi kujua mwenzako anafanya nini. Huwezi kujua. Huu ulimwengu una mambo mengi. Wote mnaweza mkaa mnauza vitambaa, lakini hujui mwenzako hiyo vitambaa anachukuaga wapi na kwa shilingi ngapi. Sasa wewe unataka kushindana naye, utakufa kabla ya wakati wako. Wewe shindana na maono yako. Maono yako yanataka uwe wapi? Halafu unajiangalia leo, hivi hapa nilipo na maono yangu yanapotaka ni wapi? Halafu unajiona unapotakiwa kuwa. Unasema nashindana na mimi mwenyewe, nataka nifike pale kwa huyu ambaye ninamuona ambaye ni mimi mwenyewe. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Haleluya. Lakini jambo la pili, mwizi wa pili wa furaha ni wakati uliopita. Huyu ni adui wa hovyo sana, kwa sababu yeye hakupi nafasi ya kuishi leo, lakini pia hakupi nafasi ya kuishi kesho yako vizuri. Muda wako mwingi sana unautumia kuangalia jana ilikuwaje. Ukiona mtu yoyote amestaki kwenye jambo ameacha kulifanya lilotakiwa kulifanya, huwa na uhakika kilichomzuia kulifanya sio shetani, ni jana yake. Shetani katumia tu jana, kilichotokea jana ndicho kinachomfanya leo asifanye anachotakiwa kukifanya. Kwa lazima ujifunze, lazima ujifunze, lazima ujifunze, lazima ujifunze hivi kwamba kwenye maisha yetu tunaishi, kuna wakati yatatokea mambo ambayo hukuyatarajia. Hilo ni jambo lipo. Asikwambie mtu kwamba ukiwa ndani ya Yesu hayatatokea mambo magumu au hayatatokea mambo ambayo yatakusurprise. Kuna wakati tunakutanaga na mambo ambayo hatukuyatarajia. Mpaka unamuuliza Roho Mtakatifu, kama unanionyeshaga mambo mengine, kwa nini ili hukunionyesha? Alafu Roho Mtakatifu anakuonyesha na kuambia wewe bado ni mtu. Lazima ujifunze kumtegemea Mungu. Haleluya. Lazima ionekane tofauti kati yangu na Mungu. Mungu anajua yote, lakini mimi ni mwanadamu, ninazuiwa na wakati, ninazuiwa na space, ninazuiwa na vitu. Mungu hazuiwi na chochote. Kwa lazima ujifunze kukubali kwamba kama mtu, kuna wakati nitakutana na vitu ambavyo vitanipiga na kuniumiza, na kitakapotokea lazima nijifunze kukubali kwamba kimetokea. It is all right. Kimetokea. Nitakachokifanya, nitasonga mbele na nitahakikisha kwamba hakitokei tena kama kilivyotokea. Angalia manunguniko na malalamiko tulio nayo, mengi ni ya vitu vilivyopita. Oh, mimi mume wangu aliniacha, yaani aliniacha na watoto watatu, nimesomesha mimi mwenyewe. Angalia, huyo wa kwanza ni daktari, huyo wa pili ni mwanajeshi, huyo mwingine yuko Ulaya. Mungu amenisaidia sana, ila baba Dani. Sasa wa nini? Si Mungu ameshakusaidia? Na afu mshukuru Mungu hata amekuachia watoto. Angekuachia vibuyu vya babu yake, je? Ungejua namna ya kuvitunza hivyo? Mshukuru Mungu hata amekuachia nini? Na una uwezo wa kuwatunza, kwa sababu hao watoto ndio hazina yako ya baadaye. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa sana. Kwa hiyo mara nyingi sana kinachotuzuia kwenda mbele ni kile kilichotokea jana. Kubali kwamba ni kweli. Nilikuwa na mtoto alikuwa ananisaidia sana, lakini hayupo tena. Nakubali kwamba limetokea.
Lakini ninajua kwamba Mungu ana plani nyingine kwa ajili yangu. Ninajua hapa Tunduma nilikuwa na biashara nzuri sana miaka 10 iliyopita. Nilikuwa nafanya vizuri sana kabla wengine hawajafungua. Ninajua imekufa, haipo, niko kwenye zero kabisa. Najua. Lakini ninajua kwamba Mungu ana kawaida ya kufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Kwa nitakachofanya, focus yangu itakuwa kuitafuta hiyo njia ambayo Mungu anataka kunifanyia. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Yeremia, Yeremia anasema hivi, Isaya 43 mstari wa 18. Isaya 43. Malize hapo, Isaya 43 mstari wa 18. Sorry, na kutafutia tafsiri fulani ambayo nataka nikuonyeshe ni Isaya 43 mstari wa 18. Isaya 43, Isaya 43 ule mstari wa 18 mpaka 19 anasema hivi. Sikiliza, huyo anayesema hivi ni Mungu anasema kupitia Isaya. Anasema, nisikilize kama hujapata. Msiyakumbuke mambo ya kwanza. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Inua kichwa chako kwanza hapo, nitazame. Ametumia maneno mawili, anasema kwanza msiyakumbuke, lakini pia msiyatafakari. Anamaanisha hivi, shetani ana kawaida ya kutukumbushaga mambo yaliyopita mabaya, sio mazuri. Ana kawaida hiyo. Kama ambavyo Mungu ana kawaida pia ya kutukumbusha mambo mazuri yaliyopita. Ndio maana wakati mwingine unapotaka kumuomba Mungu akusaidie uvuke hatua fulani kwenye maisha yako na hujui unatakiwa uombe nini. Wakati mwingine kama una gari, una hati ya nyumba, una kitu chochote kizuri, una watoto wako, chukua picha zao, chukua funguo yako ya gari, chukua hati ya nyumba yako, chukua vile vitu ambavyo ulivipataga ulivyokuwa kwenye mazingira magumu sana. Kumbuka vile vitu ambavyo ulivipata ulipokuwa kwenye mazingira magumu sana. Halafu unaviweka pale chini. Halafu unaanza kumwambia Mungu, ninakumbuka. Ninakumbuka. Mungu, huyu mtoto Janet ulinipa kipindi ambacho nilikuwa kwenye hali ngumu sana. Huyu mtoto alitakiwa kufa, au mimi mzazi nilitakiwa kufa, lakini Mungu wewe ulinipa ukamponya. Kwa sababu hiyo Mungu, huwezi kushindwa kunipa hiki kitu kingine. Mungu, ulinipa nyumba wakati wenzangu tunaokaa nao au tunaoishi nao wana kazi nzuri, wana mambo mazuri, lakini hawakuwa na nyumba kama ulionipa mimi, hata kama kilikuwa ni chumba kimoja kibaya kiko hovyo, lakini Mungu uliniheshimu kanipa hivi vyote. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya hili. Ninajua hauwezi kushindwa kunipa. Inawezekana saa hiyo maono ulio nayo ni makubwa sana, ambayo hata maombi unaotakiwa kuomba unaona kabisa wewe mwenyewe unacheza. Una shilingi 3,000 kwenye akaunti yako, unamuomba Mungu maombi upate milioni 500. Unajua haya maombi hayanogagi eh? Maombi yanayonoga ni yale ambayo vitu viko ndani ya uwezo wako wewe mwenyewe. Yaani unaingia, Baba, katika jina la Yesu naomba msaada nipate 50,000, alafu linakuja wazo. Hivi kwa mfano John akiamua kukupa anasema inawezekana hii. Baba nisaidie, yani fanya mlango. Sasa unapoomba kitu ambacho huoni mahali ambapo mlango unaweza ukafunguka, maombi ya namna hiyo hayanogagi. Sasa ili uweze kuomba maombi ya namna hiyo, kusanya hivyo vitu. Haleluya. Hata kama leo hicho kitu hakina thamani, hakina thamani, ni redio imeharibika, haimbi. Kumbuka hiyo redio uliipataga kipindi gani? Kipindi hali mbaya kuliko kawaida. Mungu alikutia moyo katika hilo. Unasema Mungu, kama ulivyonipa hapa, kipindi hicho hali yangu ni mbaya kuliko kawaida, Mungu ninakushukuru kwa ajili ya hili. Maana yake hapo umekumbuka na umetafakari mambo ya zamani. Biblia inatutaka hivyo, tukumbuke haya na tumshukuru Mungu. Walipomjua Mungu hawakumshukuru kama yeye ni Mungu, na Mungu aliwakasirikia, si ndio? Kwa shetani ana kawaida ya kutuku